Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Ma yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wasallam. Naam, ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, rehma na amani zimwendee kiongozi wake wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Tumekuja kukutembeleeni, sisi ni ndugu zenu na nyie vile vile ni ndugu zetu. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia innamal mu'minuna ikhwa, hakika Waislamu nyote ni ndugu. Hakuna kutazama rangi, hakuna kutazama kabila, hakuna kutazama utajiri wala umaskini. Allah subhanahu wa ta'ala anatutaka sote tuperform vizuri udugu wetu wa Uislamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Umusa umdali uMvelinqangi awube nani. UNkulunkulu oyedwa wenza ukuthi namhlanje sifike la sihlangane ngokuthi sibungaze ububele bakhe, umusa wakhe. Yena wadala izulu nomhlaba, waphinda futhi wadala idalwa zonke semhlabeni. Ukuthi usuku lwanamhlanje sibonga ukuthi sikhona ukuhlangana, abafowethu basuke eThekwini bafika la bazosibona, hayi ngokuthanda kwabo kodwa umusa kaMvelinqangi. Siphinde futhi sibonke ukuthi sonke sivukile sakhona ukuzinikela ukuthi sizohlangana nabo, sizobabukela. Siphinde futhi sibonke ububele balaba ebabambisene nathi ngokuyinkolo. UNkulunkulu uthi nonke ningamaSulumane, ningabafowenu, ningane zandawonye, ngaphandle ukubuka ibala uthi uzalwa kuphi, usukaphi, uhamba nobani, ungakanani. UNkulunkulu wathi nonke ngobunye, nonke ningane zandawonye ngoba igazi lenu liyafana ngokuyinkolo, ngaphandle kobandlululo.
Naam, nimekuja na aya moja Allah subhanahu wa ta'ala ambayo tunakaa nayo katika dakika zetu chache. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anamwambia inna arsalnaka bilhaq, inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira. Allah anasema hakika we mtume nimekutuma kuwa shahidi katika wanadamu, wewe nenda ukawabashirie, wape bishara. Bishara maana yake ni malipo mazuri ambayo utalipwa baada ya kutenda mazuri.
Naam, uNkulunkulu wathumela umprofeti wethu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, uthi ngiyakuthuma emhlabeni, hamba uhambise umlayezo kubafowenu, ubatshela ukuthi ukholo lwabo nubele babo nobumbano babo nukwenza kahle yikona kuzobenza ukuthi babe kube impumelelo empilweni zabo. Ukuthi akekho uzozuza engakutshalanga ngokuyinkolo nokukuphila simunye. Ngalokho umprofeti wethu Muhammad sallallahu alaihi wasallam uyagcizelela ukuthi asibe munye kukukholo, siphinde futhi sigcizelele senze lokho uNkulunkulu ekuthandayo athi asikwenze.
Bashiran wa nadhira, maana yake anakubashiria mazuri ukitenda mema, nadhira na ni mwenye kuonya. Kuonya maana yake unapewa ahadi ya kuadhibiwa na Mwenyezi Mungu pale ambapo utafikishiwa maneno ya haki, ukafikishiwa sheria ya Mwenyezi Mungu, lakini wewe ukafata matamanivu ya nafsi yako, ukakhalifu amri ya Mwenyezi Mungu na ukamwasi Mwenyezi Mungu, unapewa indhar, Unahofishwa kwamba ukifanya hivi na hivi utaingizwa katika moto wa jahannama milele, utakaa huko.
Uthi umprofethi wethu Muhammad sallallahu alaihi wasallam wathunyelwa nje ngumlayezo ukuthi hamba uyobatshela ukuthi okuhle ebakwenzayo kuzoba impumelelo yabo, kanye nokuthi ubanike iwarning, ubanike isiqaphelo ukuthi uma kwenzeka nenze ukuphambene kuzoba indlela yokuyiholela ukungena isihogweni, ngoba ukuhle nizohola ukuhle, isono nizohola umlilo.
Naam, wakina mama, najua nitagusia kidogo kwenye mada ya ndoa, lakini tuanze kwanza hapa kwenye bishara, maana sote tunategemea pepo. Bishara ni wewe unaambiwa yale ambayo yameumbiwa peponi, haujayaona, lakini zipo starehe nyingi sana za peponi. Katika ambayo yako peponi, yale ambayo Allah ametuandalia katika pepo yake, Mwenyezi Mungu anasema wujuhu yawma idhin naima lisaiha radhiya fi jannatin aliya. Anasema siku hiyo, siku ya baada ya kufufuliwa, nyuso za Mwenyezi Mungu, nyuso za watu watakuwa kwenye uwanja wa hesabu pale, zitakuwa na neema. Matendo yao yaliyofanya duniani radhia, yatakuwa yameridhiwa na Mwenyezi Mungu.
Naam, umlayezo sawutholayo ukuthi uma ukhuzwa uthi ungenzi ukubi kusuka kunesizathu silandelayo emuva. Once someone give you warning, if you've been sent by someone, then he give you a warning. That warning is means behind it there is something which is coming. Either is good, wages, or is a punishment. So our Nabi Muhammad says, sallallahu alaihi wasallam, Allah sent him through to come to warn us and to direct us. So uma ukuthiwa ukhuza ukuthi ungenza okubi, yeka ukwenza okubi, ngoba imuva okubi kusuka kuneqalekiso sikulandelayo, ukuthi akukho okuzayo kuyisiqalekiso ngaphandle kuyisono usuka usenzile, and alikho iholo elihle uzolithola ngaphandle ukwenza isenzo esihle usuka usenzile.
Mwenyezi Mungu ametuamrisha kusali sala tano, wa aqimu swala. Ni lazima usali sala tano, amka fajiri, dhuhuri kienea mpaka isha, uhakikishe umesali sala tano kama Muislamu. Kama ukusali swala tano utaingia kwenye moto wa Jahannama. Allah Subhanahu wa Ta'ala atauliza siku ya Kiyama wale ambao wako motoni, ma salakakum fi sakar, nini ambayo inakupelekea nyie kwa motoni? Watajibu watu wa motoni, lam nakum minal musallin, hatukuwa katika wenye kuswali, ndio kwa maana leo tuko kwenye moto tunaungua.
Naam, ukuthi umprofeti wethu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ukuze ethunywe kuthi noma kuwonke umuntu, ingoba uNkulunkulu wathi kahlanu ngosuku, 5 times a day, kumele sithandaze, sikuqe, simbonge, siphinde futhi senze isenzo esihle. Ngaphandle kwalapho kukhona lapho kofika khona makathi ekwenza isono kakhulu, ma uNkulunkulu ezokudala ukuthi ungene, uzokukwabela ukuthi ungene emlilweni, uzofika lapho uzobuzwa khona nengilosi ikade umlilo ukuthi yini kuholela ukuthi wena usungena isihogweni. Uzothi cha, mina ngangingakholwa. If Allah put the malaika there to guide you so that you can do namaz 5 times a day. If you didn't do your namaz 5 times a day, then you are going to the hell. And the malaika who got the hell there, he's going to ask you, what is the cause? Why are you going in the fire of the Jahannam? You're going to say, is it because I didn't attend the 5 times in namaz?
Ukiswali swala tano, ukafunga Ramadhani, ukiwa na sadaka unatoa kama una huyo uwezo, na ukafanya yale yote ambayo ulioamrishwa, kuna neema na maisha mazuri maandaliwa peponi. Katika hayo Allah anasema fi jannatin alia, watakuwa katika pepo mabustani. Kule peponi kuna mabustani, unapewa nyumba nzuri, nyumba hiyo ina mito. Ndio Allah anasema fiha ainun jaria, pepo hiyo itakuwa na mito yenye kutiririka. Kisha akasema tena fiha sururun marfua, mtakuwa mnaegemea katika viti ambavyo vimenyanyuliwa juu. Hizo ni starehe ambazo baada ya kwisha kufa tu kamaliza maisha yako ya duniani, unakwenda peponi kwenye maisha ya milele. Utapewa nyumba ambayo na condition zote, kisha unapewa nyumba hiyo ina mabustani chemchem kama swimming pool ambazo zinatiririka maziwa, Juisi, kila kitu. Na patakuwa ndugu zangu, wanawake ambao watakaa na waume zao peponi waambiwe kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayamil khaliya, kuleni na mnywe, hakika hongera sana katika mateso yote ambayo yale mliyotenda duniani, ibada, mchoko. Leo kuleni na mnywe na mpumzike katika yale yote mliyotumika katika maisha yenu ya duniani.
Emuva ukholo lwakho nokumsaba uNkulunkulu nokwemukela ukuthi emuva ukholo lwakho likhona iholo elihle lizayo, ukuthi uNkulunkulu usidalile, udalile insimu zase ezulwini, amabustani, garden ezikhiphayo kunindlela kunimfula inubisi kanye kube futhi nihlalo elithofozelayo, phinde futhi kukhona lapho insimu lapho koba kuhlangene khona imindeni, umuntu nomkhwenyana wakhe bazohlala phayana. Maqeda ingilozi zizothi cha, siyanibongela ngokuthi nikhonile ukulwa nokwenza okubi, nagcina senenza okuhle, naphinda futhi nahola ukuthi ningene ezulwini. Alukho ukholo oluhle noma isenzo esihle singanayo inzuzo, uNkulunkulu esho njalo.
Watakaa kwenye viti wanatulia kwenye makochi yao. Sisi tunajuana hapa duniani leo, na tukipanda peponi kule, Allah tujalia tukiingia katika watu hao wa peponi, tutakaa kwenye viti hivyo tunaongea. Mimi nilikuwa na rafiki yangu duniani, inni kana li qarin, nilikuwa na rafiki duniani nikimwambia mambo ya kheri. Hapo watu wamestarehe sasa, wamekaa kwenye viti vyao wao na familia zao, wanakunya, wanakula maisha, wanafurahia starehe zao. Mtu atakumbuka rafiki yake duniani alikuwa anamshauria katika mambo ya kheri, lakini akampinga. Watu wakiongea hivyo kule peponi, Mwenyezi Mungu anafika na wauliza, hal antum muttali'un, je, mnataka kumuona yule ambaye alikataa dini ya Mwenyezi Mungu duniani? Fatalaa faraahu fi sawa'il jahim, watu kule peponi wataoneshwa huyo ambaye alikanusha, huko na jirani umemlingania kunako dini amekataa, amekwenda motoni. Ukimzungumza tu peponi, maana peponi hakuna hamu ya kitu, kila kitu ukitaka unakiona. Kwa hiyo ukileta tu fikra ya kumkumbuka mtu yote duniani ambaye unamjua, Allah atakwambia unataka kumuona, atakupeleka ukamuone motoni yule ambaye alikanusha dini ya Mwenyezi Mungu, utamuone katikati fi sawa'il jahim, katikati ya moto.
Ukuthi ngaphandle kwenjabulo mase nijabula lise inkadini yasezulwini, bakhona abanye bazobuya ngokujabula kakhulu, balo bazibuza bacabanga ukuthi ish, ngiyamkhumbula umngani wami kade ngijwayele ukuhamba naye, kodwa manje angimboni. Bese uNkulunkulu ezobabuza through imicabango yabo ukuthi lokho nikucabangayo nalo nimucabanga, niyafisa ukumbona yini ukuthi njengamanje lapha ekhona uphila mpiloni, ukunqaba kwakhe ukuthandaza noma ukukholwa ngami na? Bazothi yebo, ngoba akukho ngisho kodwa uzokucabanga usezulwini, maqeda uNkulunkulu angabona umcabango wakho, maqeda uNkulunkulu uzobavezela lapho abangani babo bakhona. That's why mawuhamba nomungani wenza ukubi, naye ububi bakho buzomthela. Mawuhamba nomungani wenza ukuhle, abangani abahle ilabo bakhuzana ngokwenza ukubi, baphinde futhi bacebisane ngokwenza okuhle. The good friends is those who, when they are working together, they try to guide one each other. Once you do something wrong, it's going to affect your friends. Once you do something good, it's going to also benefit to your friends. So that it's going to happen. Allah is going to ask those who will be in the Jannah. Then he's going to ask them, you people, what you are thinking about? Why you think? You think about your friends. You do like to me to show you where are them and what is the life they are enjoying? Then you're going to say yes. Then Allah is going to open, they going to order the door of the Jahannam. He's going to show those friends where are that other friends, where they are. In such trouble life they will be in. So anyway, we need to understand when someone is get in the time namaz. If he tell you, let us go to do namaz, don't say no. Don't say tomorrow or baadaye. Come. You must do it in the same time, in the other time.
Na tunazungumza hivi mtuelewe ni kwamba Allah anasema alimtuma mtume kutoa bishara, bashira wa nadhira. Bishara tukasema ni mazuri yako peponi. Ndio kwa maana tuna try kuzungumza japo kwa uchache, mtu ajue kwamba nasari nachoka, malipo yake nini ni, apate kujua kwamba malipo yake yako, sio lazima uone hapa utajiri duniani, hapana, pana maisha baada ya kufa.
Katika ambayo yako peponi, kwa kumalizia ili tuende upande wa pili, Mwenyezi Mungu anasema yatufu alaihim wilidanu mukhalladun, pindi watakuwa wamestarehe peponi, hakuna kufanya kazi. Ukitaka chakula sio wewe ndio ukapike au ukalime au uende uroe samaki ufanye kazi. Hakuna kuswali wala kufunga peponi. Kule peponi ni kustarehe. Sasa Mwenyezi Mungu anasema yatufu alaihim wilidanu mukhalladun, watastarehe wacha Mungu katika pepo zao, watapita vijana watumishi kule peponi wa umri ambao wa kudumu, ni watoto wa milele, vijana wa milele, watapita na vikombe vimo ndani juisi, vimo ndani maziwa, vimo ndani kila kinywaji kizuri, wakihudumia watu wa peponi. Walahmi tairin, watakuwa na nyama za kuku na nyama zote, wanapita na vyungu vikubwa peponi kuwahudumia katika zile safa, ile mistari ya watu wamestarehe kwenye vitu wanaenjoy. Wale wanapita wahudumu, wanamuuliza kila mtu unataka nini, wanamwagia. Unataka soda hii, wanamwagia. Unataka hii juisi, wanamwaga, wanamiminia. Unataka nyama gani? Wana vyombo vikubwa vina kila chakula. Nyinyi mmestarehe kama vile wacha Mungu, mna enjoy katika kile chakula cha peponi.
There is nothing which you're gonna do which you got no benefit. Everything, every jitihada is got the benefit. Once you do namaz, you get tired, you say, no, every time I wake up in the morning, it's very cold, but I'm wake up to do Salat namaz, Fajr namaz. No, I'm tired. But for you to get tired, tomorrow, inshallah, you are going to enjoy in the Jannah. Because once you get tired, and in that time you are crying, Allah can see why you are crying for something good for you. Allah prepare everything for us in the Jannah. UNkulunkulu usilungisela yonke into, wasilungisela yonke into izulwini ukuthi bawukhathala ngokuvuka ekuseni kubanda kanjena uyokwenza ifajr namaz, maqetha ikugcineni ugcine usukhala ukuthi ish, ngiyakhathala, kodwa uyakhathala, kodwa wenza okuhle ngoba uyazi ukuthi kusasa vele uzohola okuhle. UNkulunkulu bakhona abantu wabadala base ezulwini, insizwa lezi ziphilayo saka asingaguli futhi singaphathwa ngisho umkhuhlane, zilinda ukuthi zizoseva labo bazoba bahlezi ezulwini. Kumnandi njengoba nihlezi kanje ithendeni, umuntu ethule phambili kwakhe ephethe inkomishi zigcwele ijusi, ubisi, ngathini, uju, yonke inhlobo yamafruthi. Maqeda uzokubuza ukuthi phakathi kwalokho ufunani, uzokhomba ukuthandana. Nasezulwini kunjalo, umuntu nomuntu lo kade zikhanda ngempilo yala emhlabeni enze sure ukuthi 5 times namaz uyayenza, maqeda khona lapho wenza okuhle la emhlabeni, izulwini uNkulunkulu naye umbekele isebenzi zizodila naye, zizosebenza, zimsebenza, zimseva, zimnike konke ekudingayo.
Tunaendelea, ni kwamba tunatry kufupisha muda. Tumeonyesha kwamba peponi kuna maisha, na peponi Mwenyezi Mungu anaposema janna, ujue ni bustani, ni ardhi. Peponi ni ardhi inaota mimea, inaota matunda. Kuna nyumba ambayo sio kwamba ukaenda nchi yoyote ukaona nyumba nzuri ukasema hii ni mfano wa nyumba peponi. Nyumba za peponi zimewekwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni nyumba ambazo hakuna mfano wake. Ukiona maisha ya peponi utasema umeona ufalme, umeona utajiri mkubwa na neema nyingi. Peponi huko Mwenyezi Mungu anasema wafakihatun, patakuwa pana matunda ya kila aina. Unapewa nyumba yako kubwa, sehemu yako kubwa ina matunda, ina garden nzuri, umekaa na mke wako na watoto, wala hakuna mchoko peponi. Kisha Mwenyezi Mungu akasema la yasmauna fiha lagwan wala kidhaba, hautosikia maneno mabaya. Unaweza ukaamka nyumbani asubuhi uko vizuri, uko fresh mind, lakini mtu akaja kuambia neno moja anakuharibia siku yako yote. Mwenyezi Mungu anasema hautopata neno moja ya kukuuzi katika pepo ya Mwenyezi Mungu.
Naam, impilo yasezulwini njengoba sisho sigcizelela, uNkulunkulu akasidalelanga ukuthi sizophumuza la emhlabeni maqeda singaholi lutho. Usidalele ukuthi la emhlabeni vele siyadlula, ingoba sizokhonza, sizomkhonza. Imuva lapha khona impilo isilindile, imuva lapha khona impilo isilindile ezulwini, sizophila ntofontofo. Maqeda kuna yonke inhlobo yamafruthi, kuna yonke inhlobo yithelo ezulwini, kunomhlaba umila yonke inhlobo yefruthi, yonke inhlobo yihlahla. Then uNkulunkulu khona lapho ebeke khona ukuthi umuntu nomuntu nomndeni wakhe bazokhona ukujabula bahleze kuleyo ndawo.
Baphile impilo intofontofo, bakhohlwe konke lokho kade bakuphila la emhlabeni. Uthi izulwini akucebani, izulwini akekho ukhuluma ngomunye. Ikuzulwini no back biting, no fear, no hunger. You will succeed and you're gonna enjoy through your good deed. Once you know here in this dunya, you are a munafiq. Once you go there, then you are going to get the benefit which is going to fit your deed. If you are munafiq, you know you are going to the hell. If you are bad deed, know you are going to the hell. There is no another profit. But if no backbiting, you are not a munafiq, then you make a haq. Allah is going to make a haq for you too. So, inshallah ta'ala, we are trying. So, inshallah, we have to ask Allah to keep us safety and do what He asks us to do.
Kumbe tufanye mema. Yule ambaye asali sala tano, asali sala tano kwa kutegemea hayo malipo. Yule ambaye asomi dini, asome dini ili afanye ibada kwa ujuzi, kwa elimu, ili aende kesho peponi akapate hayo malipo na maisha ya milele ambayo hayana mwisho.
Now, ingakho kumele sizikhandle ngokukholwa nokwenza okuhle. Singakhohlwa ngokufundisa inkolo yethu idini. Mawufundisa iQuran, azi ukuthi uninzuzo enkulu kudlula ubhiliyoni wala emhlabeni. Mawukholwa futhi uphinde futhi ufunde iQuran kukabili, uzuza kabili. Ukuqala uzongena ezulwini, okwesithathu uhola ngale Quran uyifundayo. Every single letter you read in the Quran, you get a 10%. What kind of the business you can make and then you get a 10% in the 0 minute? There is not. So inshallah ta'ala, may Allah guide us and give us tawfiq to understand what our sheikhs try to tell us, because Allah, He never speak lie. Allah, He never promise lie. Allah always is you to make a haq.
Sasa kuna wale ambao hawataki mazuri. Ukimwambia sali, anasali kisi anataka yeye, anasali alfajiri, ama alfajiri yeye asali, anasikia baridi, hawezi kutawaza. Akisali tena atakuja kusali asri, au kuna mwingine anaacha zote isha anakuja kusali fajiri, dhuhuri, zote tano kama tarawih. Sasa ule hao wote wenye kukataa kufanya matendo mazuri wakaona kwamba wao hawataki, watapata nini? Ndio tuangalie na wenye kupinga wanapata nini kwa kumalizia.
Naam, kuthi lapho kuyimpoqo. Lapho ke akuncekwana kuyimpoqo. Is necessary, you like it or not, to make a namaz 5 times a day. Yet there's those people who want to decide themselves what time they're going to make a namaz. Fajr namaz, he make it Zuhri namaz. Fajr namaz, he make it Zuhri namaz. Zuhri namaz, he make it Isha. Or sometimes he combine all of the 5 times the namaz in the ones like a Tarawih. He decided himself. So now we are going back now. We are going to check what it will be their benefit.
Naam. Allah Subhanahu wa Ta'ala hamfosi mtu kufanya matendo mazuri, wala hamzuii mtu, wala hakupeleki katika mabaya. Ukifanya mazuri ni wewe mwenyewe ndio umetaka, yeye anakuzidishia katika kukupa nguvu na kukuwekea wepesi kwa kuwa mwenyewe umeanza. Na ukisema mimi naanza mabaya, atakurahisishia kwenye mabaya yako na anakupeleka motoni. Wewe ukiwa mtu wa kheri, anakuwekea wepesi katika kujitolea katika mambo ya kheri. Na ukiwa mtu muovu vile vile anakuwekea wepesi. Mtu utamuona katika kununua bia, anaweza kanunulia watu bia hata za randi 3000, lakini swadaka hawezi kutoa. Anaweza kwenda kuangalia mechi saa nzima, lakini kwenye muhadhara hautomuona. Kuja kumuhadhara kwake itakuwa ni ngumu kwa kuwa hataki, lakini atawekea upesi. Hata mechi iwe saa 6 ya usiku, kwa kuwa ni mambo hayana faida katika dini, anawekea upesi katika mambo yake mabaya hayo.
Now, yasinda kwehlela. It's very tough. This is a very strong message. Allah, He never promised us. He never promised to do something wrong, and He never forces someone to do something wrong. Allah, He tells us we have to have a choice. Choose yourself. If you say, no, I don't like it to go to do namaz, Allah is not going to force you. But behind it, there is a punishment. If you say, no, today I'm going to do something wrong, Allah is going to make you to succeed in something wrong you are going to do. But behind it, there is a fire. If you say, today I'm going to do something good, Allah will make it He make it easy for you, and yet you are going to get a good benefit, which is Jannah. So if you are a Muslim, no, you like it not, you like it not, uyathanda awuthandi, kumele uthandaze 5 times, wenze okuhle, ngoba muthi angifuni ukwenza okuhle, uNkulunkulu angeke ukuthi umbone uNkulunkulu ekubambe ngenkani, cha, kodwa imuva ukwenza okubi kukhona okubi kukulandelayo, imuva ukwenza okuhle kukhona okuhle kukulandelayo. Okuhle uzobona ngathi kunzima kuwe, kodwa uma uhola uzobona ish, cisha ngizamile. So kuyimpoqo ukukholwa, uthandaza 5 times a day, nokwenza okuhle ukuze ukuhle kukulandele emuva.
Tunamaliza tunagusa aya moja fupi sana ambayo sasa wale waliokataa itakuwa vipi wakati wa kufa kwao, nini wataona? Mwenyezi Mungu anasema hata idha jaa ahadahumul maut, pindi wale ambao waliokanusha itakaokuja kifo, qala rabbi irji'un, watasema Mola wetu turejeshe, la'alli a'malu salihan fima tarakt, na sisi tutende matendo mazuri yale ambayo tuliyaacha. Mwenyezi Mungu atasema kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'athun. Mwenyezi Mungu atawaambia nyamazeni kimya, kalla, siwezi kukurudisha duniani. Hayo maneno ni maneno ya mwenye kusema tu, utabaki kaburini mpaka siku ya kufufuliwa.
Subhanallah, Mwenyezi Mungu atunusuru. May Allah protect us from that adhabu, because Allah, once He ordered you to make a namaz, His order. If you say no, He's not going to force you. But behind it, He say, those people who don't like to make a namaz, labo bangafuni ukuthandaza, noma bangafuni ukuzwa ukuthi ukwenza okubi kukubi, uzohola ngokubi. UNkulunkulu uyasitshela ukuthi lalelani, ngisangathi sekufika isikhathi nginifake imulilweni, qala ngokufa kwenu ngizofa kabuhlungu. 1 2, nizofuna ukuthi ningene izulwini. UNkulunkulu mase nifaka isihogweni nizothi awu Nkosi yami, ngingazi ukuthi kuzoba kanje, ngicela ungidedele unginike isikhathi esincane ngibuyele emuva ngiyokwenza okuhle. Umuntu mase bamugwebe udilika jele, ijaji alikwazi ukuhoxisa isigwebo. Ngeke usho ukuthi awu jaji, kusukela manje ngisengisindisiwe, ngeke ngisaphinda futhi ngenze okubi, ngeke asakuthemba. Bathi dilika jele, dilika jele phakathi. Nasesihogweni kunjalo. Uma uzothi hawu Nkosi, ngicela ungithethelele, sengiphindele emuva, sengishintshile umqondo. Ngeke ushintshe umqondo usufile, wahluleka ukushintsha umqondo usaphila. You can't change your mind wherever you're already in death. Wherever you fail to change your mind, where you still have a long life. So Allah tell us we must make a namaz, we must do a good deed, yet we must be 5 times namaz in the Jamaat, and we must know after death there is a life, there is a Jannah.
Wakifufuliwa watu waliokataa kutenda matendo mazuri, Mwenyezi Mungu kwanza kuna adhabu ya kaburini atawatesa, na wakifufuliwa Mwenyezi Mungu anasema atawatia motoni, wataanza kulia kule motoni, watasema nini? Qalu rabbana, Mola wetu, ghalabat alaina shiqwatuna, mabaya duniani, starehe za dunia zimetuzunguka, zimetuzidi mpaka tukawa watu wabaya. Kisha watasema rabbana akhrijna, Mola wetu tutoe kaburini, tutoe hapa katika moto. Fa in udna, tukirejea kufanya mabaya tena, fa inna dhalimun, hakika tutakuwa wabaya. Mwenyezi Mungu atawajibu neno moja, atawaambia qala, Mwenyezi Mungu atasema ikhsa'u fiha wala tukallimun, nyamazeni, ingieni humo, tokomeeni humo na moto, ungueni na moto, wala tukallimun, musinisemeshi. Wataingia motoni, watachomwa, walalamike, waambie Mwenyezi Mungu tutoe motoni hapa. Mwenyezi Mungu atasema bakieni humo. Watasema tutoe motoni tutende mema. Allah atawaambia bakieni hapo, ungueni katika moto wa jahannama hapo, na wala leo msinisemeshe.
Now, uNkulunkulu wabeka iyalo, waphinda futhi wabeka i-warning ukuthi siqaphele ukuthi uma usethuneni i-punishment phezu kwakho uzothi awu Nkosi, ngicela ungibekelele, ngicela ungithethelele, ngibuyele emuva ngiyothenga ukudla, ngiyokwenza ukudla. Uzothi cha, ngicela uthule ungakhulumi, ungangikhulumisi, uzobe sedubile njalo. UNkulunkulu mese kuduba Uthi ungangikhulumisi impilo yakho oyiphila emhlabeni, wawungacabanga ukwenza okuhle, uzothi cha, ubucwebecwebe basemhlabeni kade busirawuntile, besingazi senza ukubi, kodwa manje bese sishintshe umqondo sicabanga ukwenza okuhle. Akukho okuhle imuva ukubi, kodwa akukho ukubi imuva okuhle, kodwa kunokuhle imuva okubi. Ungashintshanga umqondo, impilo yakho isasende, ungazi uzohamba nini. Ungacathi uzoshintsha umqondo imuva ukufa. There is no change in mind after death. You have to change your mind whenever still living. If you refuse to do a good deed, if you refuse to make it a 5 times in a month, if you refuse to live what Allah give warning for, you never live it once you die. Once you die, you know in the cupboard, Allah is going to give you a punishment. And after in the cupboard, fire of the Jahannam is will be your friend, is where you are going to stay.
Tunamaliza hapo kugusia kwamba tumeonesha mazuri ya peponi ukiwa utafanya mema, na tumeonesha kwamba ukufanya hivyo fa in khalafta fannaru, ukikataa unakwenda motoni. Basi wakina mama siwezi kwenda bila kuwagusia japo kwa dakika tu 5 peke yake. Kwa kweli Mtume anasema al-ummu madrasa, mama ndo mlezi, na wanawake wanajisahau sana. Mwenyezi Mungu anasema ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa, wanawake Mwenyezi Mungu anawaambia kwamba wanaume ni wasimamizi. Kisha Mtume tena alipotoka peponi alioneshwa moto, alipokwenda kutembea alioneshwa moto. Alipooneshwa moto akaona wanawake wamechukua pasenti kubwa ya katika watu wa motoni. Alipokuja akawakusanya akawaambia, ya maashara nisa, enyi kundi la wamama, enyi kundi la wamama, tasaddaqna, toeni sadaka, toeni sadaka, waakthirna min al-istighfar, nazidisheni sana kufanya istighfar. Subhanallah, astaghfirullah, astaghfirullah, kufanya istighfar, kumwomba Mungu msamaha. Hakika nimekuoneni nyie ni wengi katika moto. Kumbe wanawake, zidisheni sana kuwaheshimu waume zenu. Lingine, zidisheni sana kufanya istighfar. Na lingine, kama una chochote cha kutoa sadaka toa, na kama hauna sadaka kubwa ambayo mwanamke anatakiwa kutoa ni kumtendea mume wake wema, kumtii, kumfulia nguo zake, kumpikia chakula. Hiyo ni sadaka kubwa wanawake inabidi waitoe, na vile vile wajue kama wenyewe ndio wameibeba jamii. Mashehe, mitume wote wamelala kwenye tumbo zenu, nyie ndio mliwazaa. Sasa inatakiwa nafasi yenu iperform vizuri, mjishike nafasi yenu, mshike dini yenu, mwalee watoto wenu katika malezi mazuri.
Naam, si mapethelweni ukuthi ushehe wethu uthi angeke hambe umlayezo omncane komama, ngoba omama bayinzala abantu. Our sister, our mothers, they are a mother kit. They are a vice in the house. When Allah say the man, he's a top, he's a guider of his family, from the wife to the kids. He never go wrong. But from there, our Nabi Muhammad said, sallallahu alaihi wasallam, when he went in the Jannah to visit there, he found, when he checked in the Jahannam, he found the women, there was a lot more than the men. Then when he come back, he say, you mamas, you must make so much istighfar, you must make so much a good deed, you must make a namaz and treat your husband in good way, because then you have to pay the sadaqah so that Allah, he can feel sorry for you. He can feel ashamed for you once you say astaghfirullah, astaghfirullah. Because the sins in the 95%, you found only 5% is a man, 90 is a woman. I would like you to raise this. If it's going to hate you or it's going to make you to hate me, up to me. Angikho lapho. Mayizodala inzondo, uzongizonda wedwa, mina ngikho lapho. Mawuzo uzongizwa ukuthi ngiqonda ukuthi namhlanje njengamanje nonke nje mafoni ngifuna ku Facebook nivule nibone. Omama sebasi kuyihlazo. Abanandaba nokukhombisa ubunqunu, abakhona banandaba ukuzidayisa bukhoma. Emadodeni uthola mhlambe only 2 minutes. Nabo mhlambe ngakaze basuka baphuze ini. Kodwa most 99% Is the mamas. That's why Nabi Muhammad said, I went to visit there. When I went in the Jannah, I tried to visit there on the Jahannam. When I found the women, they are full of the Jahannam. Because of what? Ubuhle bethu buyasiheha. Noma ubuhle benu buyanikhohlisa. Uthathi sibuku sibuku hawu mina, hawu siyabuya. Uyakhohlwa ukuthi emlilweni sizobuya nawe vele. So we have to try to understand and to be humble and to understand the order of Allah, to fear Him and to make a good deed so that Allah can see us sorry for us, we can enter in the Jannah.
Nataka niwape zawadi moja ambayo siku ya Kiyama ukiichukua hii katika maisha yako, Mwenyezi Mungu anakuambia ingia peponi katika mlango utakao.
Uthi ufuna usishiye nomlayezo, lo mlayezo uma siyawulandela ngolusuku ukubhalelwa isenzo sakho esibi noma esihle, uNkulunkulu uzokubuza ukuthi muphi umnyango ufuna, uzozikhethela wena umnyango yonke yaseJannah, uzokhetha ukuthi muphi umnyango ufuna ukungena kuwo.
Na huyo hakuna shehe aliyoambiwa ataingia mlango wa utakao, wala hakuna mtume aliyeambiwa ataingia mlango wa utakayo, wala Waislamu wala maimamu. Lakini alioambiwa ataingia mlango wa utakaye ni mama ambaye ataishi na haya ambayo nakwenda kuyasema.
Lalelani, akekho ushehe noma ngathini upresident uNkulunkulu wathi wena uzokhetha umnyango, cha. Kodwa le nkulumo le uNkulunkulu wayebhekise kubantu besifazane, komama.
Mtume anawaambia sallallahu alaihi wasallam wanawake, Mtume anasema mwanamke ambaye atachukua haya, idha qama salataha, mwanamke ambaye atasali sala zake tano kwa kila siku, wa idha sama shahraha, akafunga Ramadhani mwezi mzima akaumaliza kama ana dharura yake, kisha akamtii mume wake, akamheshimu mume wake na kumtii mume wake, Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama atamwambia ingia peponi mimbabi shit, katika mlango utakao.
Subhanallah, may Allah make it easy for us and for you also. Ni mambo matatu Mwenyezi Mungu amewaashiria wakina mama. Anasema mwanamke ambayo atakayesimamisha swala mara tano kwa siku, salatul fajri, dhuhuri na asri, magharibi, isha, alafu akatenda mema, akafunga Ramadhani kwa wakati wake bila udhuru au kama udhuru wa wanawake haujamfikia, alafu akamtreat vizuri, akamshika vizuri mume wake, kumuheshimu na kuunderstand. Mwenyezi Mungu anasema kwamba atamwambia chagua katika milango yote ya peponi, ingia katika mlango wote unaotaka. Allah, he said, he promised the mamas three things. One, the woman who gonna stand for 5 times in namaz, and then he saw in the Ramadan without wudu, and yet he treat in good way her husband, will never go in the Jahannam. Allah, he will tell him, choose any kind of the door you want to end in, then you go in the Jannah. UNkulunkulu uthembise izinto ziwu-3 kumuntu wesifazane ukuthi uma uzokwenza iswalati kahlanu ngosuku, kusukela fajiri, zuhuri, asri, magharibi, isha, waphinda futhi wenze isomlomo ephuma uthi ufastile kanti hayi uyazikhohlisa ngoba ngisho indonga zobufakazi. Emuva lapho uthi uma wahlala umkhwenyana wakho kahle, umhloniphe, umenzele okuhle, nihloniphane. Ngalolu suku lolu uNkulunkulu uzothi khetha noma ibuphi umnyango uthanda ungena ezulwini, uzongena lapho uthanda khona wena. Lo mlayezo usuka kuNkulunkulu kade siphathiwe ushehe wethu la. Allah, he never promised wrong, he never promised right. What Allah spoke is his good qawli and is haq. Take it or leave it. It's on your shoulder, but the haq is there.
No way to jump. Uyathanda, lalela, awuthandi, yeka, kodwa inzuzo ikhona, uzoyithola njengoba kunjalo.
Namaliza na washukuru sana mmekuja, lakini la mwisho ya kwamba wanawake watende mema sana, maana Mwenyezi Mungu amewaahidi wanawake wanapenda kuvaa. Mwenyezi Mungu aliwaahidi watavaa nguo za hariri peponi. Mwanamke akienda peponi, Allah amemwahidi atavaa nguo za hariri, atakuwa na mapambo yote ambayo mwanamke anakuwa nayo, kisha atakuwa mzuri sana kama khula aini. Mahurul aini ni wanawake wameumbwa na Mwenyezi Mungu. Wewe mwanamke ukienda peponi, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakupamba kwa mapambo mazuri. Kisha kama ulikuwa na mume wako duniani, kama uliolewa ndoa ya kwanza mkaachana, ndoa ya pili mkaachana, Mwenyezi Mungu atakwambia wale waume zako wote chagua utakayemtaka au mume wako peponi. Sasa wanawake, ahadi yenu kubwa kwamba mtavaa nguo mazuri peponi, na wewe mwanamke utakuwa na mapambo yote, macheni, mapambo yote ya mwanamke ambayo unayajua, alafu ni ya dhahabu na hariri, kitambaa kizuri, utakaa peponi miaka yote. Na katika kama wale ambao wameolewa ndoa ya kwanza na ya pili ya tatu, Mwenyezi Mungu anamwambia, atawaambia chagua katika wale waume waliokuwa duniani ule uliompenda, uchagua ndoa mume wako wa peponi.
Subhanallah. May Allah open the way as he promised. UNkulunkulu uthi ekugcineni umuntu wesifazane uzolalela iyalo maqeda enze okuhle. Uma sekufike leso sikhathi leso, mhlambe waba nebhadi, washada umshado wokuqala, wahlukana nomkhwenyana wakho, owesibili wahlukana nomkhwenyana wakho, owesithathu wahlukana nomkhwenyana wakho, kwathi sekugcine sekukufica ukufa. UNkulunkulu ngalolo suku uzokubuza uthi before ungena ezulwini awukhethe kula madoda la, madoda kade ushade nawo wonke lo kade vele siyathanda, ngeke sikhohlisane. Ukhona kulabo bathathu noma bawu-4 wake washada nabo wahlukana nabo, ukhona oyedwa wazi ukuthi ish, ngahlukana naye kodwa kwaba iphutha, ngangimthanda. UNkulunkulu uzothi khetha oyedwa wabo maqeda uzongena na ezulwini. Ukhona umusa unjalo. Inkokhelo enhle ilandela isenzo esihle. Allah never promised that. As he said, once you women, you do a good deed, you perform your namaz, you make a sawmu in good way, then you become a good woman or good wife to your husband. Allah, when you are going to die, maybe in mischance, you divorce with the 3 or 4 or 5 husbands. But in that day, he will ask you before you to go in Jannah. He will ask you, in between all that men, just choose one. The whom you used to love over. And then he's going to tell you, choose him and go with him in Jannah.
Naam, tuna lakini kama sikugusia na wanaume na wenyewe, wanaume watasema wewe au kutugusia, lakini na sisi wanaume tuna yetu. Wanaume wengine wana jazba, talaka mdomoni kidogo tu, ndakupa talaka huyu, nakuwa nakustiri hapa, ndakupa talaka. Na wengine akishatoa talaka anaanza masimshe, unaona watoto hapa nyumbani wananisumbua, tunataka tuguse kidogo na kuna kwa wanaume.
Yeah. Induku ayishayi umuntu oyedwa. Le ishaya umdala ngisho ingane ayishaya. Noma neshaya ingane ngisho umdala iyamshaya. Kuthiwa uyesiphathele umlayezo nathi singamadoda. Uthi kukhona ukwenzeka izinye isikhathi ubhaphalaze ngokukhuluma. Mhlawumbe uphila nendoda yakho. Maqeda mangicasuka manje uthe ngizokudivorce wena ungangijwayeli kabi. Ngalokho kumele senze sure ukuthi uyazi ukuthi njengoba uhlala nomkhosikazi kumele nihloniphane, nithathane njengengane zamawele, umthande ekuthande nguzwelo, ngoba ushewe uthi kuyenzeka esinye isikhathi udivorce umkakho ngindawo yokucasuka nje nginingekho maqede ngakusasa angithi nginazingane mafika phambili ingane sesiqala ukubuza ukuthi ish, muphi umama, sifuna umama wethu. Usuqala ufonela umfundisi, mfundisi angazi ngenze njani nayo ingane siyangihlupha la, kodwa uthatha isinqumo ongacabanganga.
Wanaume Mwenyezi Mungu alielekeza hakuna ndoa hata moja ambayo inakosa matatizo. Hautompata mwanaume mwema kama malaika Na hautompata eti mke mwema hana matatizo kama malaika. Kila ndoa ina matatizo, panatumika subra.
Ukuthi awukho umshado ongenazo iy'ngqinamba zakhona, awukho umshado ongenazo iy'nkinga. Azikho izihlala ndawonye zingashayisani ngempondo esibayeni. Cha, kuyenzeka ingene kabuhlungu kanti idudula uphondo lenye, kodwa akusho ukuthi igwazaneni phela. Cha, ziyangena isibayeni zihlale ndawonye. So kuthiwa uma ucasuka wena uyindoda, uzogcina usubulala umshado wakho, uzogcina usudivosa ngaphandle kokucabanga ukuthi emshadweni kunokubekezelana, kuyabekezelwana. Uma ethi kuseke ngibuka ngathi awumboni, uthula wenze ngathi uyaziba, kodwa uzwile ngithi ngakusasa senijabula, umbuzo uthi awu kodwa ndoda ungithukile izolo, kanti bekutheni, bengoneni na? Methi fuseke uthi fuseke, hayi siyasusana ukuthela amanzi ashisa na uthatha ucele muvele umgawule kanti kuyabheda, ngibhidliza umshado. Emshadweni kuyabekezelelwana. In a marriage there is no eating makeki, not just honey every day. You're gonna keep eating honey and everything. Every day you're gonna eat sweet things. Sometimes things happen, you're gonna feel sad for cow which is coming from your husband, or sometimes your husband gonna feel bad from the word you talk, you say. You have to think before to talk, and you have to have a full respect one each other, husband and wife.
Mwenyezi Mungu anasema kwa kumalizia, wallati takhafuna nushuzahunna fa'idhuhunna wahjuruhunna fil madaji' wadribuhunna. Mwenyezi Mungu anasema wanaume ndio hapa tunaongea nao sasa. Mwanamke au mke wako amekukorofisha, ni step by step. Cha kwanza fa'idhuhunna, mpe mawaidha. Ndio maana wanaume natakiwa tuwe na elimu ili tuwalee wake zetu. Fa'idhuhunna, ongea naye, mwambie mke wangu umetoka hapa nyumbani bila unihagi. Mwenyezi Mungu Mtume anakataza mwanamke asitoke nyumbani bila kumwaga mume wake. Mbona nimekukosa hapa nyumbani mke wangu, imekuwa vipi? Unampa mawaidha kila kwenye hatua moja unapiga bila ya ruhusa yangu. Ukitoka nyumbani unapata laana ya Mungu. Mke wangu, mbona ulitoka bila kuniaga? Cha kwanza mke akikukorofisha, faidhuhunna, ongea naye kwa upole bila kutomboka, mwambie maneno mazuri.
Into yokuqala ngikhuluma namadoda manje. I'm speaking to the men now. Uma uzophila kahle nonkosikazi wakho ngaphandle kwengqinamba noma ngisho ngaba kunenkinga, ufanele ube umuntu ucabangayo before kuthatha isinqumo. Kwenzeka mhlawumbe unkosikazi wakho kukhona iphutha elenzile, kodwa ubona ukuthi alingaka, mhlawumbe asisho ukuthi usukela waye edrobheni akakutshelanga, ungacasuki kangaka, kodwa hlala naye phansi, umnike iyalo, umakhe ngimbono, bese uyambuza ukuthi awu ngifike ekhaya ngingakutholi noma ngikuthola edrobheni kanti awungitshelanga, kanti konakele na? Kodwa ungalwi naye, khuluma naye, qala umakhe, umsondeze uze kwakho ngimbono. Ikugcineni mase ubona ukuthi hayi ngathi akezwa, hamba naye niyohlala phansi, niwazi ukuthi nakhani ngimbono, kodwa ungasheshi ukuthatha inqumo. Always the husband, there is no any nikah which got no problem. Everyone in his house, every husband with a wife, they got their own private problem, but which is not involved, which is not allowed to involve the neighbor or the friends. If you sometime by mistake you go home, then you found your wife which is not there, don't fight. Just approach her and sit down with her. Ask her, what's going on? I live here at the home, but when I come back, I didn't find you home. What was happening? Then she's going to explain with no fighting. Then he give him a wider. That's why the men, we have to learn the deen. The deen is only the guidance of our marriage and our family.
Na la pili, kama mke wako hajakutii, ukiona ametoa mawaidha ameshindikana, Mwenyezi Mungu anasema, huyu ni Mwenyezi Mungu ndio anaongea. Hii ni ndoa, Mwenyezi Mungu anaingilia kati. Mwenyezi Mungu anasema wahjuruhunna fil madaji, muhame kitandani, ulale zako, ulale katika kitanda cha watoto ama ulale zako sehemu sebleni, umuhame kitanda, umwachie kitanda chake.
Ngicela ningilalele kahle nina madoda. Emendweni akuyona i-wrestling. Emendweni akukhona ukukhala akushawa umkhalambazo. Cha. In a marriage there is no karate, no kickboxing. Cha.
Uma unenkinga nowakwakho, mhlawumbe umkhuzile kaningi engafuni ukukulalela, ungalwi naye. Kuthiwa uNkulunkulu enikhulumayo, hayi mina noma ushe. UNkulunkulu uthi uma ubona ukuthi uyamtshela akakuzwa, uyamkhuza akayeki, mbalekele embhedeni, mbalekele embhedeni. Ungamana ulale kwelinye ikamelo, umushiye kanjalo ukuze mhlambe ebuyise umqondo ukuthi ish, ngenzile iphutha. Uyazi, ngizonitshela into eyodwa, ayikho into ikhuba umoya womuntu wesifazane ukubalekelwa indoda sithole silala ningane embhedeni yena yedwa, kanti umkhwenyana nangu la, iyamkhuba umoya and iyamulimaza. Kunokwenzeka cabanga ish, mhlawumbe sethola umuntu, ish, ufuna ukungidivorce. So uthi mbalekele embhedeni, hamba uyohlala lapha. If your wife, she don't like it to understand, sometimes you give a device, she don't like it to understand you, move from around here, go to maybe in the house, move from your bed and go to sleep to another place in your house, not outside. Cha, angikhuluma ukuthi mhlambe hamba uyofuna yabo ngaphandle. Phuma embedeni uhamba uyolala kwenye indawo khona lapha endlini, ukuze mhlambe buyise umqondo, yabona ukuthi ngenzile iphutha, uzobula ukuthi why ucasukile kanti usakutshela ingoba ungangilalela.
Mambo ya kusema mwanamke anakukasirikisha, unampiga mwanamke kichwa, mke anapiga ngumi, anapigwa ngumi, mke anapigwa. Nyumba sio ya boxing. Kuna mtu mpaka mtu unamkuta mke barabarani, ulifanya ajali. Ah, nini? Mume wangu amenipiga, kichwa limevimba. Mpaka mtu anamuuliza ulifanya ajali? Ah, mume kanipiga. Hakuna ndoa za hivyo. Na tunamaliza, tunakushukuru sana kwamba tuishike dini na tuishike ndoa yetu, ndo mfumo mzima wa maisha yetu. Ndoa ni serikali ambayo inatoka ndani watoto, au watoto ndo mashehe wa kesho, au watoto ni waume za watu kesho, au watoto ni wamama za watu kesho, na ni wazazi wa watu kesho. Tuishike ndoa na tuache ndoa za kupigana, ndoa za matusi. Kuna mtu anamtukana matusi ya laana mke wake, alafu ndio Mtume akasema ayamidu ahadakum yajlidu mraatahu jalda alabdu la'allahu yudaji'uha. Hivi mtu anaweza kumpiga mke wake pigo la mtumwa, kisha kesho akamtamani tena kumbembeleza, kustarehe naye. Kumbe si vizuri kumpiga mke na si vizuri kumtukana mke, bali tunamaliza tunasema ndoa ziwe na amani, watoto waishike dini, na wanaume vile vile waache talaka za haraka haraka mdomoni, kidogo ni makuache, baada ya wiki mbili. Na wanawake waache kuomba talaka. Hapana, ni kuongea, ita familia huku na huku, tukae chini tuyaongee. Unakimbilia kutoa talaka, baada ya wiki mbili, wiki tatu unaanza kumbundia tena. Ukiona talaka, ukimpa mwanamke mke wako talaka, mwingine anapasha kumuoa muda wote, ana hela yake, anakwenda anamchumbia, anamuoa. Sio anze ukasirika, shehe, nakuja kushtakia, ule kijana nitampiga ule kijana, anamfuata mke wangu, iko anamchumbia mke wangu. Ah, wewe ulitoa talaka, wewe ulitoa talaka shekhe. Sasa tuache jazba katika ndoa, tuheshimu mipaka na misingi ya dini.
Nam uyasivalelisa ukuthi emshadweni khona kulesibili and inqumo zingasile ungasheshe ukuzithatha, ngoba abanye uthola ukuthi udivorce nomuntu osamthanda, kodwa ngokushesha ukucasuka noma usheshe ukuhluthuka ugcina usathatha isinqumo singasile. Ngakusasa mhlawumbe ukuthiwa once wabhala incwadi uthi angisakufuni njengomkami, italaka, sengiyakuyeka, ngiyakudivorce, unilungelo lokushada nenye indoda. Inye indoda izofika ikhokhe ilobolo imthathe ekumkakhe. Ukusasa ungase uthole bese hamba naleyo ndoda, uqala ukucasuka uthi uyomcela kumfundisi uthi mfundisi, lo uhamba nomkami lo ngizomshaya. Kwenzekalani sikade umuntu divorce kade ungaboni yini? Uyasibuza ukuthi wena ndoda ungavela umkakho umenze i-punch bag. Abanye meya isibhedlela bambuza ukuthi ushayiswe imoto yini, uthi cha, ngishawe indoda yami. Hawu, kanjena uthi ungamshaya umshiye emabokoboko, maqeda kusasa futhi uphinde futhi uhalele ukuba naye ibuze yini. Usumdamejile phela, usumdaba ingozi. Ukusasa uma umbuka vele lo muntu mhlawumbe uyichitha ngithi wena ngeke usamthanda ngendlela akakuthanda ngayo, kodwa umumoshile. So emshadweni no wrestling, no fighting in the marriage, only the respect. Then further, if you divorce with your wife, you must know there is another husband behind which is going to marry her. You can't stop because it's not belong to you also. Yet you divorce, she's going to be wrong to someone.
So you must be free. Once you take a decision in the wrong way, qaphela. May Allah give us tawfiq for understanding. And ngiyabonga abafowethu, oshehe bethu, ngomlayezo abasiphathele wona. UNkulunkulu ebagcine, ebahlenge mpilo nde mpilo nhle. Kodwa today, don't make it if it's the last day to come in Manguzi. Keep coming, inshallah. May Allah make it easy for you.
Ni kwamba tuna swali, kisha baada ya swala ya asri inshallah tutapata takrima ndugu zetu wametuandalia, kisha tunamwomba Allah abariki kila aliyokuja hapa. Yeah.
Na ngicabanga ukuthi siyavalelisa manje, sekufika isikhathi sokuthanda solati asiri. After solati asiri, ngicela ningahambi, sesizothola ukudla la. Masiqeda ukudla ke, hayi ke umcimbi soba sekunjalo, niyalazi udaba nani. After food there's no celebration. Food is the last one. So we are going to perform Asr namaz. After Asr namaz we're going to get a moja moja. After moja moja we will be finished, inshallah ta'ala.